Swidakta, acha nifike nyanja zenyewe.
Ehe.
Inasema hivi,
Tupo ama tupo?
Tupo.
Ukimaliza.
Inasema na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Vile vile Teremka.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwanza kabisa kidume cha sawasawa, unaanza na wake wawili, uanze na mke mmoja. Ehe, maliza.
Au watatu
Ukiona bado uko sawasawa kabisa, unaongeza na ingine, another one from Samcon Limited, watatu mpe.
au wanne Anayo.
Qur'an nasema au wangapi?
Au wanne.
Wanawake wafanani. Wewe uko na mke mmoja lakini bado unatamani wanawake wa nje. Lakini ukiwa na wanawake wanne hauwezi kutamani mwanamke wa nje, kwa sababu ukiangalia kama ni mnene yuko nyumbani, kama ni mwembamba unaye pia nyumbani, kama ni mrefu uko nyumbani, Hivyo hivyo.
Kama ni mweusi
Si unaona sasa mambo mazuri? Kama ni mweupe Lakini ukiwa na mmoja, si unaona utakuwa unaangalia kama ni mweusi, utakuwa unaangalia mweupe unasema jamani, ah.
yupo nyumbani.
Lakini unaona hii ndio mila yetu Waislamu sisi. Tena angalia, hauchaguliwi. Ati wazazi wanakuletea mtu anasema jamani, mtoto wetu umekaa sana bila kuoa, sisi tumeamua huyu ndiye mke wako, tumempenda sisi huyu. Hapana, kwanza kabisa unaangalia mwanamke unapenda, unamwangalia figa yake, makwato yake vipi, unaona bana, Utembezi wake vipi, eh? Ushaona bana, nisiongee sana, naweza karibu maneno hapa. Unajua watu kutoka nyumbani leo sijui watu wakarudi tena. Unaona baba?
Hapo nimeelewa.
Umeelewa eh?
Nimeona.
Umeona eh? Sasa kuna yani, unajua ni kwa nini Mungu aliweka hivyo? Kwa sababu kuna udhaifu ambao kwamba dada zetu wanayo. Unajua udhaifu wenyewe?
Sijui binafsi.
Mwanamke akiwa amejifungua mtoto wa kiume kulingana na mujibu wa Biblia, anafaa kujitenga muda gani? Siku 40. Sasa siku 40 mwanamke huyo yuko katika damu ya nifasi, usimguse. Sasa unawapata watu wengine wanaingilia wake zao wakiwa katika hali kama ile, kwa sababu wana wangapi?
Maana kamoja.
Kamoja. Lakini mimi Mama Fatuma akiwa katika hiyo ananiambia leo, jamani, mme wangu siende kwa Mama Hadija kidogo akapumzisha leo, mimi kidogo hali yangu si nzuri. Kweli si kweli?
Kweli bana.
Alafu unapata wanawake pia wakiwa katika zile siku zingine zile, inafaa kwa siku 7 usimguse. Unanipata eh?
Nakupata.
Kwa siku 7 usimguse ule, kwa maana ni najisi. Unanifahamu eh? Sasa wewe unasema ya kwamba wewe unaenda kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, House of Yahweh, ACK,
Mimi ni Mwadventista Msabato.
Mwadventista Msabato. Nyinyi wa Sabato mnaongeza mke zaidi ya mmoja?
Sijawahi ona tangia.
Hamjaiona. Lakini Biblia inasemaje? 22:15 Taurati. Biblia inakataa mtu kuongeza kumbukumbu.
Kumbukumbu la Taurati.
Hiyo 22:15 nilikuwa kitaka ndio hiyo. Alafu kuna hiyo nyingine ya 21:18.
22
15.
15.
Hiyo ndiko ndokaji hiyo, nimehifadhi kabisa hiyo.
Haya, inasema hivi.
Ndio.
22:13 15.
15.
Inasema ndipo babaye, Kumbukumbu la Taurati.
Usoma kitabu gani? Kutoka 22:15, hebu niangalie kikosi. 21:15 hapo kumbukumbu.
Haya, si dakta. Inasema Akiwa mtu na wake wawili, mmoja ampenda mmoja hampendi, Anayo.
Ndio. na mmoja mpe. Biblia inasema mtu anaweza kuwa na wake wangapi?
Wawili ndio.
Lakini nyinyi hamtaki kuwa na wake wangapi?
Usawa wenyewe huu ndugu yangu kweli unaruhusu?
Hali inaruhusu. Mungu ndo analeta riziki. Ushaona bana? Hata mimi nilikuwa nikisema kama wewe, oh, sasa nikimleta atakula nini? Lakini sasa naona tu mambo yanazidi kuwa super, anakula vizuri, anavaa vizuri. Unaona?
Basi fanyia mpango nipate mwingine.
Upate mwingine. Asante. Basi utapata. Sasa ili ukitaka kuwa na mke wawili, lazima itabidi uwe Muislamu.
Bana, kwani Uislamu shilingi ngapi mjomba?
Bure.
Bure. Basi mtafute nitasilimu.
Uko tayari eh?
Bana, kusilimu kwani bana.
Zaidi, njoo kidogo msalimie alafu tuangalie habari.
Aya, ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Umesema uko tayari kuwa Muislamu.
Lakini sasa sitakuwa tamaa ya wanawake ama
Sio tamaa ya wanawake. Usiwe Muislamu kwa sababu ya wanawake. Kuwa Muislamu kwa sababu ya hii neno. Neno la Mungu, si ni kweli? Kwanza ndugu, ushaisomea kitabu cha Qur'ani?
nasoma leo
Unasoma leo. Hebu sikiza Qur'ani vile inakwambia. Mwalimu, nisomee Qur'ani kwanza 5:82.
Aya 5:82
Qur'ani 5:82.
Suratul Maida
Maskani yetu pale pale kwetu.
inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Ehe.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Na utawaona ni wale wanaosema ehe, ni kina nani? Mpe.
Anayo
Kumbe wewe na Muislamu ni kina nani?
zini ndugu,
Ni marafiki, si ni kweli? Sasa wewe rafiki yangu, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Wasemaje? Uislamu dini nzuri, na Mungu anasema wewe kama hauwi Muislamu paradiso hauna. Kwa nini nikufiche ndugu yangu? Yaani uzima wa milele abadan hauna. Usije ukadanganywa na mtu. Mimi nakupa cash bila deni. Niulize kwa nini?
Nakusikiliza ndugu.
Unanisikiliza? Kwanza, Uislamu ni dini ambayo manabii wote walifuata. Kwa ufupi, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, hata Yesu alikuwa ni Muislamu. Wasemaje wewe Muislamu? Kama Yesu, kama Ibrahimu, hata Mungu mwenyewe ndiye kaanzisha Uislamu. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 2:138.
2:138.
Qur'ani 2:138
Aya sidakta Suratul Maida.
inasemaje?
Naam, acha nifike nyanja zenyewe.
Wacha tumfundishe.
2:138.
Qur'ani 2:138
Haya, nimefika nyanja zenyewe, inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
inasemaje? Uislamu, mpe kwanza maiki rafiki. Kumbe Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la nani? Muoneshe. Kumbe Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la nani? Twende pamoja. Inasema ni pambo la nani? Tumia tu maiki.
Pambo la Mwenyezi Mungu
Mungu anaweza kupamba kitu kibaya,
anapamba kilicho kizuri
anapamba kilicho kizuri. Kwa hivyo kama Mungu kapamba Uislamu, ina maana Uislamu ni dini kabisa.
safi.
Tuendelee na aya.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu, endelea.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni, mpe rafiki maiki. Rafiki, kumbe Qur'ani inasema kuweni na nyinyi kina nani?
Waislamu,
Mimi tayari ni Muislamu, amebaki nani?
mimi
Wasemaje wewe Muislamu kama Mungu anavyotaka? Sio mimi nataka uwe Muislamu. Nani anataka uwe Muislamu? Rafiki.
ni agizo la Mungu, ndio
Kumbe ni agizo la Mungu. Mungu amekuagiza ufuate dini gani?
Uislamu.
Na kama hautafuata Uislamu, hebu sikia sara yake. Mwalimu, tano ngapi? Qur'ani 3:85.
Aya
3:85 Inasemaje?
3:85. Aya sidakta inasema hivi,
Changamka, mkono wa paka.
na anayetaka dini
Sasa sikiliza rafiki yangu, Mungu anaweka maneno wazi, anasema na yeyote anayetaka dini na hiyo dini sio ya Kiislamu, basi mpe kwanza maiki.
isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake. Anayo
Kumbe wewe ukitaka dini, yaani ukatae dini ya Uislamu uchukue dini nyingine, Mungu atafanya nini?
Hataikubali
Hata ikubali. Ina maana Mungu anataka uchukue dini gani?
Uislamu.
Ya Uislamu. Sawa? Na kwa nini Mungu atake wewe uchukue dini ya Kiislamu? Kwani hii dini ya Kiislamu ina nini? Mwalimu, Qur'ani 3:19.
3:19.
Qur'ani inasemaje?
Aya sidakta inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mpe rafiki maiki.
Anayo
Rafiki, kumbe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Naam, ya Uislamu.
Sasa kufikia hapo ushajua dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mungu hatataka dini nyingine isipokuwa ya Kiislamu. Mungu amepamba Uislamu.
Uonaje wewe Muislamu? Yaani sijakuficha kitu na sijapita vichochoroni na kuwekea kitu wazi. Wasemaje wewe Muislamu?
Wala utampa mafunzo ya ziada zaidi ya
Nikupe mafunzo ya ziada, si ni kweli?
kama dini mjomba.
Haya, ukiwa mfano mwalimu, nisomee Biblia, wacha tuingie kwa Biblia kidogo. Nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:34.
Wakorintho wa kwanza.
15:34.
Haya, acha nifike hapo kitabu cha Wakorintho
Ehe. Inasemaje? 34.
15:34, kitabu cha Wakorintho.
Ehe.
Inasema hivi, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi.
Inasemaje? Tumieni akili. Ehe. Mpe maiki.
Anayo.
Kumbe Biblia inasema mimi na wewe tutumie nini?
Akili.
Akili, wala tusitende dhambi, si ni kweli? Sasa mimi na wewe nataka tutumie akili, tusaidiane. Akili ngapi? Akili mbili zisaidiane, sawa? Mfano, nataka tutumie akili. Ukiona mtu anaweka magoti namna hii, anafunga macho, anasema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo anafanya ibada, si ni kweli? Huyo ni mtu wa dini gani?
Huyo ni Mkristo.
Very good. Kwa hivyo Mkristo akimwomba Mungu anasema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu akiwa amepiga magoti, si ni kweli?
Ndio.
Na je, ukiona mtu ameweka uso wake chini namna hii, Allahu Akbar, huyo ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Asanti. Nadhani tumekubaliana vizuri. Mtu akiweka uso wake chini, huyo anakuwa ni Muislamu. Mtu akipiga magoti amefunga macho, huyo ni Mkristo, sawa? Twende tu polepole. Sasa tuanze na Bwana Yesu. Je, wewe Bwana Yesu atufundisha nini? Maana katika kitabu cha Biblia Yesu anasema mnaniita Bwana na Mwalimu, na hivyo ndivyo nilivyo, si ni kweli? Yesu ndiyo mwalimu wetu, sawa? Hebu tujichukue mafunzo kwa Bwana Yesu. Wewe Bwana Yesu, tukisoma mafunzo yako tutapata faida gani au tutapata dini gani? Tuko pamoja rafiki? Tumia maiki, tuko pamoja?
Tupo sawa ndugu.
Asante sana. Nifungulie katika kitabu cha Mathayo 11:29.
Haya, kitabu cha Mathayo 11:29 inasema, jitieni nira yangu
Inasemaje? Sasa haya ni maneno ya Bwana Yesu. Yesu anasema jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu,
Kisha Yesu anasema mujifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi Bwana Yesu.
kwa kuwa mimi ni mpole
Kwanza Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Sawa, mpe maiki.
Anayo.
Kumbe Yesu anasema mimi na wewe tujifundishe kwake, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo tukitaka uzima wa milele ama tukitaka mafunzo mazuri tujifunze kwa Bwana Yesu, sawa?
Ndio.
Tuangalie funzo la kwanza. Je, wewe Bwana Yesu funzo lako la kwanza ni lipi? Mwalimu, katika kitabu cha Luka 3:11
Aya 3:11 inasema hivi, akawajibu akawaambia,
inasemaje? Ehe. Sasa sikiliza maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Yesu anawajibu, anawaambia,
mwenye kanzu mbili
Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili ampe, mpe rafiki yangu.
na mpe asiye na kanzu. Anaye.
Rafiki, kumbe Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi umpe yule hana nini,
Bora. Mbili. Umpatie asiyekuwa nayo.
asiyekuwa nayo. Tumeweka maiki hapa. Sasa kati ya mimi na wewe nani aliyevaa kanzu?
Umevaa wewe.
Asanti sana. Kwa hivyo mimi ndiye niliyevaa kanzu. Ina maana mimi na Yesu kuna kakitu tunagusiana pale, si ni kweli?
Na share.
Sasa Yesu anasema nikiwa na hii kanzu mbili nikupe ngapi?
Mpe moja.
Asanti. Leo hii rafiki yangu nikikupatia kanzu uvae uanze kutembea katika mtaa, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Asanti sana.
Ayo. Kweli
Kweli kabisa, si ni kweli? Watasema ya kwamba wewe umekuwa dini ya Kiislamu, si kweli?
kweli.
Ina maana huyu Bwana Yesu anataka mimi na wewe tuwe dini gani? Kazi kwako. Ina maana Yesu anataka mimi na wewe tuwe dini gani?
Labda kanzu nguo kama nguo zingine bwana.
Sio kaa nguo zingine.
Kweli.
Ukisema kaa nguo zingine utakosea.
Kweli.
Angalia vile Musa amekasirika, kitabu cha Walawi, ni Walawi 11 ngapi?
16, twende
Kitabu cha Walawi
11:6. Yaani umesema hiyo maneno ya Musa amekasirika.
sana.
16:4.
Haya, si kitabu cha Walawi 16:4.
Haya, hebu nione Waislamu wangapi? Waislamu wangapi? Mashallah. Mashallah. Haya, Wakristo wa kweli wangapi? Ai, muko. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni si Wakristo, Wakristo hawavutagi gamu. Hebu nione Wakristo wa kweli. Ndugu, si uje nisalimie wewe. Naomba unisalimie, njoo tu. Huyu ng'ombe asije akafikiria ni yeye namsalimia. Njoo tu nisalimie. Sasa unatoroka Mkristo wa kweli. Haya, nione Wakristo wa kweli pande hii. Kijana mdogo, nione mwingine. Huyu rafiki yetu huyo kona white, habari gani? Wewe. Ni wewe nakusalimia. Njoo nisalimie. Unakaa kazini yangu anaitwa Abdul Latif Mwirigi. Hebu kaa hapa. Kaa pumzika hapo. Maneno ya Mungu. Asanti sana.
Sana.
Haya, soma andiko kwanza.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Inasemaje? Hata usiendelee sana, mpe.
Ana.
Kumbe Musa anaambiwa atavaa kanzu takatifu ya nini? Hebu msomee tena, muoneshe mwalimu.
Acha nimuonyeshe.
Inasemaje?
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ataivaa. Mpe maiki. Kumbe kanzu ni mavazi, ndugu.
Naam.
Kumbe kanzu ni mavazi
Takatifu.
ina maana kanzu sio vazi hivi hivi kama ulivyosema. Kanzu ni mavazi matakatifu. Baba, tuko pamoja
Ni mavazi matakatifu kwa mujibu wa ndio.
wa Biblia. Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Anaweza kutudanganya.
Uongo wa
Ina maana kanzu ni vazi takatifu. Na Yesu anasema nikiwa na ngapi?
mbili moja
Nikupe ngapi? Nikikupa utakuwa dini gani?
sawa.
Haya, sema bismi.
Ismi
Uko tayari kuwa Muislamu? Angalia kitu kingine.
ndio
Hiyo ni ya kwanza nimekufundisha. Angalia ibada ya Bwana Yesu. Yesu alikuwa anaabudu vipi? Mwalimu, katika kitabu cha Mathayo 26:39.
Kitabu cha Mathayo.
36 29.
Haya, sadaka 26:39.
Inasemaje?
Kitabu cha Mathayo.
Twende.
Naam, inasema hivi: akaendelea mbele kidogo,
Ehe. Angalia ndugu, Yesu akiendelea mbele kidogo.
akaanguka kifurifuri,
Hebu niangalia hapa rafiki yangu. Yesu akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, ikiwezekana.
akaomba akisema, ikiwezekana.
Tulia mwalimu, mpe maiki.
Ana
Kumbe Yesu katika ibada zake akimwomba Mungu ameweka uso wake wapi?
chini kama Waislamu.
Kama kina nani? Ina maana ibada ya Bwana Yesu, mavazi ya Bwana Yesu ni mavazi ya dini gani?
Islamu
Ibada zake za Bwana Yesu ni za dini gani?
ya Kiislamu.
Ni wapi umebakia tukufundishe ndugu yangu? Ni wapi? Alafu Yesu anasema hivi, wacha nikuwekee option mbili. Hizi option uchague moja, sawa?
Weka weka
Mwalimu nisomee Mathayo 7:24. Mathayo 7:24.
24 nasema, basi kila asikiaye maneno yangu
Inasemaje? Sasa rafiki yangu, Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili anaye.
mpe. Kumbe Bwana Yesu anasema kila atakayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Haya, mpe maiki endelee.
Na kila asikiaye maneno yangu
Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye,
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu anaye.
mpe maiki. Kumbe kila asikiaye maneno ya Bwana Yesu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
pumbavu
Kwa hivyo kama una akili inabidi ufuate mafundisho ya nani?
ya Yesu
Na mafundisho ya Yesu tumekuta ni ya dini gani?
ya kusujudu
Ya Kiislamu, si ni kweli? Ina maana kama uko na akili itabidi uwe dini gani?
Muislamu
Na kama hautaki kuwa na akili itabidi ukae hivyo hivyo.
hivyo hivyo
Sasa unataka aje? Chagua moja. Chagua moja. Chagua moja. Unataka kuwa mwenye akili ama unataka kuwa mtu mpumbavu? Unapenda gani?
mbele ya akili
Mwenye akili. Kama unataka kuwa mwenye akili inabidi uwe dini gani?
ni Muislamu ndio kwa mujibu wa hivyo vyote vilivyosoma.
Sasa haya tulipofundisha, si ni kweli? Ni maneno yetu ama ni maneno ya vitabu?
Vitabu
Wasemaje wewe Muislamu rafiki yangu?
bwana, hakuna kipingamizi.
Hakuna kipingamizi. Uko tayari?
Na tutajadili taratibu, kuna siku nitaingia.
Kuna siku utaingia. Sawa, kaa hivyo hivyo. Kwanza tunaambiwa katika Uislamu la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Kwa hivyo hatuwezi kukulazimisha, tunataka tu kwanza tukufundishe, wama alaina illa albalaghul mubin, juu yetu tunakufikishia ujumbe.
Ndio.
Tukishakufikishia Mungu akuongoze, lakini pia wewe mwenyewe uzidi kufanya research, si ni kweli?
Fanya uamuzi
Hebu wacha tumsalimie rafiki yetu hapa.
kweli bwana. Mimi nashukuru sana mjomba wangu, shukuru kwa elimu imeniingia bwana kabisa.
Umeshukuru sana. Naam, imekuingia vizuri, lakini bado hujapenda kuwa Muislamu.
Sisi ni ndugu kwa mujibu wa vitabu mlivyosoma.
Naam,
Kufanya uamuzi ndio utachukua.
hakuna shida, lakini kuna kitu umesoma leo, si ni kweli?
Tafakari, tafakari. Ndiyo, kuna kitu nimeelewa.
Haya, asante. Wacha tumsalimie huyu rafiki.
Shukrani.
Kijana mdogo, karibu tena kwa siku nyingine. Haya ndugu, habari yako?
Safi.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Asante.
Asante sana. Nimesahau ni Gen Z. Nakusalimia kama mzee. Ni aje je? Ni aje?
Fine.
Gota mahewa sio? Asante sana. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Gideon Mapenzi.
Gideon Mapenzi. Salale. Nilikuwa nimesikia kama Makenzi, lakini ni Mapenzi. Haya, sawa Mr. Mapenzi. Karibu sana katika mkutano. Mimi naye naitwa Saidi. Mimi ni Muislamu. Wewe na wewe dini yako?
Kristo.
Ala, wewe ni Mkristo. Sawa. Na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Full Gospel.
Full Gospel. Full Gospel. Yani gospel, yani injili yote yote. Hakuna kubakisha. Haya, asanti. Nilikuwa nataka hiyo jina lingine lakini si mzuri. Watatutumia ya Full Gospel, yani injili yote yote. Sasa rafiki yangu Mapenzi, sijui kama uko na swali ungependa kuuliza.
Ah, mimi niko sawa mimi.
Uko sawa kabisa.
Yes.
Sasa nikuulize swali kidogo tu. Wewe ni kijana mdogo na umesoma Biblia, si ni kweli? Wewe ni Mkristo kama nani?
Oh, mi naona kwa niko 50-50, yani siko Mkristo yani.
Wewe uko 50-50. Hauko kanisani, hauko msikitini. Hayo ni mbaya sana. Ustadh Abubakar Koech, huyu ako 50-50.
Haya, mapenzi ujambo, lakini asante.
Jambo.
Tokea maeneo gani ya nchi, ya maeneo gani ya dunia? Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, Zaire.
Kenya.
Kenya, Mkenya, mashaallah. Mapenzi nini ambacho kama kimekuchanganya mpaka sasa hivi haujielewi uko wapi?
Oh, yani ni penye ukwenda kanisa mfano unakaa masaa mengi.
Oh, masaa mengi.
Oh, sasa na sisi hao kama vijana wa hii mwaka yani.
Wataka mambo ya chap chap, mambo ya haraka haraka.
Haraka haraka.
Sasa msikitini, ukiingia kwa msikiti unakaa dakika 5, unakaa dakika ngapi?
5.
Unatoka unaingia shughuli zako. Saa 10 ikifika unasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Dakika 5 tena unamaliza swala yako unatoka nje. Ndio Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni nyepesi. Baba 22:78 Qur'ani.
Haya, 22:77
78.
78. Haya, inasema hivi 22:78.
Inasemaje mwalimu?
Acha nifike nyanja zenyewe.
Fika baba.
Inasema, naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndiyo. Teremka.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndiyo. Mpe. Mwenyezi Mungu anasema wala Uislamu hakuweka mambo mazito katika dini.
Ya.
Katika dini, katika Uislamu hakuna mambo mazito.
Masi
Hakuna kuingia asubuhi mpaka jioni na kupiga ngoma mpaka unachoka.
mpaka jioni.
Unajua unapiga ngoma, unaimba sana, unaruka ruka, ruka ruka ruka, imba imba imba. Sasa mpaka asubuhi utachoka miguu. Sasa lakini katika Uislamu ibada dakika ngapi?
5.
Sasa hebu sikia, wewe unavyojua Waislamu sasa hivi, juzi walikuwa katika mfungo. Mfungo wenyewe unaitwaje?
Ramadhan.
Ramadhan au Ramadhan kweli kweli.
Baada ya wao kusherehekea Ramadhani, kuna sherehe walisherehekea, wakaalika Wakristo kuja kula nao pamoja. Unajua sherehe yenyewe inaitwaje?
Ya Idi.
Ah, ubarikiwe. Tangu ulipozaliwa mpaka leo ushawahi kuona kwenye Biblia? Aya, bora watu wachoe hivi. Hosea 9:5 muoneshe. Hosea 9:5 baba.
Haya, Hosea 9:5.
Inaitwa Day One Narok, au sio?
Day one. Haya, Sidakta inasema hivi, twende moja kwa moja.
Inasemaje?
Kwa maana Bwana Mungu wa majeshi 9:5.
Ndiyo. 9:5 Hosea.
Samani ni kwa Amosi.
Amosi. Asante baba.
Acha niende kwa Hosea. Hosea 9:5.
Yaani wewe msio na wasiwasi, sijui mambo ya kulala, sijui amiri yupo. Teremka.
Mtafanya nini katika siku ya Idi?
Ndiyo. Katika siku ya mkutano, rudia tena.
Wa Idi inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na siku ya karamu ya Bwana?
Teremka. Mpe.
Anayo.
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana,
Kumbe unaposherehekea Idi pamoja na Waislamu umesherehekea karamu ya nani?
ya Bwana.
Kumbe karamu ya Bwana iko kwenye kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Kwa hivyo na wewe pia vile vile unatakana usherehekee nini?
Idi.
Ukisherehekea Idi utakuwa dini gani?
Muislamu,
Kumbe Mungu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Usherehekee nini?
Idi.
Na wewe uko tayari kuwa nani? Ah, ndugu yangu, kumbe wewe hautaki kusherehekea. Hebu sikia Mungu anakuambiaje, mpe huyo. Baba, Mungu anamwambiaje?
Naam.
Mungu ana maneno mazuri anamwambia huyu.
Sana.
3:85 Al-Karim inasemaje?
3:85 Al-Karim. Haya, Swidakta.
Teremka baba.
Naam, inasema hivi 3:80, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa miongoni mwenye watu, anaye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Mpatie. Mungu anasema yeyote ambaye kwamba atachagua dini kinyume na Uislamu, siku ya mwisho anakwenda wapi?
Motoni.
Unataka kwenda motoni? Ay, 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 na Yesu lako nzuri hivyo. Ukienda ungwe jikoni, eh? Ushaona makaa ya dunia, makaa moto ya dunia umeiona? Ah, hii moto ya kawaida mama anachomea mahindi hapa hujaiona? Eh? Sasa jahannam unaweza kushika makaa ya moto hivi na mkono. Sasa jahannam ni mara 1000 hii. Moto unawaka kweli kweli, alafu kuni zake za ajabu. Kuni zake ni watu na mawe. Upate nani amefanya vibaya ndio kuni kule jahannam. Ushaona eh? Ndio inachochewa nao mafuta iwake vizuri bana. Unajua kwanza nyama ya mtu ina mafuta mingi. Sasa unapenda kuwa kuni za jahannam? Basi kama upendi kuwa kuni za jahannam, Mungu anasemaje? Mwalimu, mwalimu 9:9 Mathayo.
Naam. 9:9 kitabu cha Mathayo. Acha nifike nyanja zenyewe. 9:9 Mathayo inasema, na Yesu alipokuwa akipita katika kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate.
Inasemaje mwalimu? Ndiyo. Ndiyo. Akasemaje? Ndiyo.
Akaondoka akamfuata.
Akafanyaje? Mpe.
Anayo.
Yesu alipokuwa ameketi forodhani, akamwona mtu alikuwa akipita, akamwona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo. Akamwambia Mathayo, nifanyeje?
Nifuate.
Mathayo akafanyaje?
Kwambia njoo.
Mathayo akafanya, akamfuata, sio? Akasonga mbele kidogo, akamwona Simoni Petro na Andrea nduguye wanatupa jeripe baharini, wanajaribu kuvua samaki. Yesu akamwambia, jamani, wacheni kuvua samaki, nifuateni mimi mkawe wavuvi wa nani?
Yes.
Wa watu.
Watu.
Wote wakasaidiana Yesu kuvua watu, kweli si kweli? Sasa hakuvua watu, Yesu aliwafundisha wapi? Mpe huyo. Baba, baba upo?
Naam, nipo sana.
Upo eh? 18:19 kama sijakosea Yohana.
Kitabu cha Yohana 18:19.
Andiko lazima zibadilike badilike. Inasemaje?
18:19 inasema, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Ndiyo. Iteremka.
Yesu akajibu, mimi nalisema na ulimwengu waziwazi siku zote nalifundisha katika sinagogi.
Siku zote. Ndiyo. Mpe. Yesu anasema siku zote alifundisha katika nini?
Sinagogi.
Kwa hiyo kama mimi na wewe ni wanafunzi wa Yesu, tunafaa kwenda kusoma aliposomesha Yesu kila siku, ambapo wanaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Ubarikiwe. Sasa wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Kitabu kilichosema sinagogi ni Biblia. Sinagogi maana yake nini?
Mimi sifahamu yani.
Haufahamu eh? Ukifahamu utakwenda huko.
Kwani Yesu amekwenda kufundisha watu katika sinagogi, kweli si kweli? Na Yesu ukimfuata ndiyo njia, kweli na uzima, au unasema uongo?
Ukweli.
Kwa hivyo lazima pia sinagogi tufuate Yesu kwa sinagogi, kweli si kweli?
Kweli.
Mimi niko tayari kuingia kama sinagogi ni kanisa, mimi niko tayari kuingia. Na wewe?
Mimi siko tayari.
Na kama sinagogi ni msikiti?
Niko tayari.
Uko tayari? Muoneshe ukurasa 1229. Teremka baba.
Naam, inasema hivi.
Huyu anaitwa Omar Muniu.
Sinagogi.
Ndio.
Twende moja kwa moja.
Muoneshe baba, muoneshe.
Namuonyesha. Sinagogi.
Ndio.
Msikiti wa Wayahudi.
Mpe.
Anayo.
Ati sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Na Yesu kabila yake alikuwa kabila gani? Myahudi, si ndio?
Myahudi.
Kwa mfano Myahudi akaja Kenya, amekuja kukutembelea, akapata kuna watu, akapata watu wanaenda kanisani, akaenda na wewe kanisani ama na yule mwingine kanisani, atakuwa dini gani?
Kristo.
Ubarikiwe. Na huyo Myahudi akaenda kwa msikiti Na Yesu Myahudi akaenda wapi?
na kwa Muislamu. Akaenda msikitini.
Anakuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe umesema kama Yesu alikwenda msikitini, na utafanyaje?
Anakuwa Muislamu.
Kwa hivyo uko tayari kuwa nani?
Muislamu.
Wangapi wanamkaribisha jamani? Mimi sijaona Waislamu, mbona mnakuwa wachoyo? Angalia hapo nyuma marafiki zako majenzi wenzako hapo wanakukaribisha. Hasa ndugu yangu, ili wewe kuwa Muislamu ni mambo mangapi?
Mawili.
Utarudia nyuma yangu sawa sawa?
Ndio.
Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa shahadu ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Waislamu takbir. Jamani Waislamu, jamani Waislamu, sauti ndio hamna au vipi? Waislamu takbir. Jamani sauti ya chama sijasikia leo. Waislamu takbir. Mashaallah, wangapi wamemkaribisha ndugu yetu? Hata Saidi amemkaribisha, unaona huyo ndio chamani wetu. Unaona? Sasa ndugu yangu, tuna chamani wetu pale, alafu kuna chamani mwingine hapa. Hayo maneno umesema katika lugha ya Kiarabu, rudia katika lugha ya Kiswahili uweze kufahamu ulisemaje. Sema nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa dini kwa ulimi kwa kwamba wa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari wewe ushakuwa Muislamu, tayari ushakuwa nani?
Muislamu.
Asante, naomba kidogo vijana, hiyo haya itaweza toka hapo, tumeekelea tu. Sasa ndugu yangu, tayari ushakuwa Muislamu, wallahi umekuwa Muislamu, roho yangu nafurahi, na leo wewe ni kiumbe kipya, umezaliwa tena, yani madhambi yako yamesamehewa. Kuanzia leo wewe ni mweupe, hauna hata doa ya dhambi. Unaona eh? Ukurasa wako ni ushanunua kitabu mpya dukani, inakuwa na maandishi yote.
Ndio. Ndio.
Yani ni kitabu kipya kabisa ndugu yangu. Sasa wewe ni Muislamu, sawa eh?
Haya.
Kwa hivyo katika majina ya Kiislamu kuna majina mazuri kama vile Hassan, Hussein, Muhammad, Yusuf, Abdul Rashid, Abdul Malik, Idi, kuna ile Ramadhan, kuna Shaaban, Akin Ali, Hussein. Unapenda jina gani? Yote katika majina.
Idi.
Idi, mashaallah. Waislamu takbir. Siwaelewi Waislamu jamani, mimi naona kidogo Waislamu siwafahamu. Waislamu takbir. Huyo ni Idi. Idi ni sherehe muhimu. Jamani, hebu Waislamu mkono juu. Nisema sijafahamu, sielewi. Hebu asante. Waislamu wengi, Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Huyu kijana bado Muislamu huyo. Huyo majenzi wako hapa nyuma. Asante. Brother vipi? Mama anajua kuchoma mahindi ama hajachoma vizuri? Unampa pointi ngapi mama kwa kuchoma mahindi? Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Manu.
Manu Emmanuel. Mbona mnakata jina tu? Emmanuel, si kweli? Hata ukikata Manu umewacha Emmanuel kule kando, si kweli?
Eh.
Sasa mimi ndo lipa hiyo mahindi, hiyo shilingi ngapi hiyo?
20.
Sasa 20, hebu msalimie kwanza yule kijana ule. Anaitwa nani? Alafu Saidi nipatie 20 nilipie kijana mahindi hapa. Mkaribishe kidogo hapo.
Haya, mpatie Manu. Ali, karibu sana Ali. Naomba mwalimu mchukue hapo kidogo mwalimu. Tafadhali mchukue hapo mwalimu. Very good. Hiyo ndio kusaidiana katika dawa. Hebu mpatie Manu. Manu, jambo.
Niko poa.
Habari ya kushinda?
Niko salama.
Karibu katika mkutano wa Kiislamu. Kuna swali yote ungependa kuuliza Waislamu?
Hapana kwa sahi.
Hauna swali eh? Kama huna swali, kuna kijana rika yako hapa, kuna kijana rika yako.
Hapa
Akusalimie kidogo, najua anaitwa Omar Munio. Oh, sasa Abubakar Munio anasema msalimie.
Haya. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpatie ndugu yangu hapo.
Anayo.
Ndugu yangu, habari yako?
niko salama.
Umesema naitwa Emmanuel, si ndio?
Yes.
Emmanuel, kabla sisi kama Waislamu hatuja kuuliza swali, wewe ungependa kutuuliza swali gani?
Kwa sahi sina swali.
Wewe unaenda kanisani lakini hujaenda kanisani.
Yeah.
Na unamfahamu Yesu?
Namfahamu.
Unamfahamu Yesu kabisa.
Kabisa.
Sasa wacha Yesu anatufundisha nini? Mwalimu, nipige 11 tunauliza mafundisho ya Yesu. 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Safiri.
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, Safi.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe huyu.
Anayo.
Yesu anasema sisi kwanza, mimi pamoja na wewe tujifunze kwa nani?
Kwake.
Kwake. Sawa? Sasa mimi pamoja na kuwa sasa wewe, kwa sababu Emmanuel kwanza wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu, sawa?
Sawa.
Sasa Yesu anatuambia sisi tujifunze kwake. Sasa tukijifunza kwake, Yesu anatupea maegezo gani? Mwalimu, nipigie Efeso 4:5.
Efeso 4:5.
5, twende.
Acha nifike nyanja zenyewe, kitabu ni cha Waefeso 4:5.
4:5. 5. Yesu anasema tujifunze kwake. Sasa tukijifunza kwake, Yesu anatuambia nini? Twende.
Bwana mmoja,
Kwanza Mungu, Yesu anatuambia kwanza Mungu ni mmoja, Mpe huyu.
imani moja. Anayo.
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Na wewe nao una imani kuwa Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mimi na imani Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Na pale nasema imani
Moja.
inamaanisha dini moja. Sasa wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Vitabu vinakuambia kwanza imani
moja.
Sasa ikiwa imani moja kati ya Yesu, kwa sababu mafundisho kwanza ya Yesu inatuambia kuwa imani moja, yani dini moja, sawa?
Sawa.
Sasa hii dini inatuelekeza ili tujue kuwa dini ni moja iliyokuwa katika zama za Yesu na zama hizi. Ili tujue dini moja, lazima sharti tuangalie mafundisho ya Yesu, sawa?
Sawa.
Mpe huyo 5:25 Mathayo.
Kitabu Mathayo
Mafundisho ya Yesu ili tujue kuwa zama za imani ya Yesu ama dini iliyokuwa kwa katika zama za Yesu na dini ambayo sisi Waislamu tumeshikilia ni moja. Tumuulize Yesu. 5:25 Mathayo.
5:25 Mathayo inasema, patana mshtaki wako upesi,
Safiri. Yesu anasema patana na mshtaki wako upesi
wakati wapo pamoja naye njiani,
wakati unapokuwa pamoja naye njiani.
yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Safi. Twende. Twende. Mpe huyu.
Anayo.
Yesu anatuambia kwanza watu wakikosana, kwanza unapatana naye katika upesi upesi, kabla yule mshtaki hajakupeleka kwa nani? Kwa kadhi. Zama za Yesu, Yesu anatambua kulikuwa na kina nani? Anafundisha watu wapelekane kwa kadhi. Sasa hii ukisikia kadhi, kadhi ni wa dini gani?
Islamu.
Ndio maana pale Biblia imesema dini moja. Kwa hivyo dini iliyokuwa katika zama za Yesu na dini ambayo iko katika zama hizi, dini bado ni moja, sawa?
Moja.
Sasa tuulize bado mafundisho ya Yesu, mpe huyu.
Mwalimu, nipige 18:19 Yohana.
Na
Tumfundishe vizuri mafundisho yaliyokuwa katika zama za Yesu na mafundisho ambayo yamo katika zama zetu. Kumbe hayo yalikuwa saa ambayo ni dini moja. Twende vitu.
18:19 Yohana.
Safiri.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Safi. Twende. Mpe huyu. Yesu anaulizwa na kuhani mkuu kama hapa, anaulizwa habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake.
Wake.
Kwa hivyo akiulizwa swali sharti ajibu mafundisho ambayo yeye ameulizwa.
Ameuliza.
Mpe, malizia.
Nasema Yesu akajibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi.
Yesu akajibu, safiri, twende, mpe huyo. Kwa hivyo Yesu anaulizwa na habari za mafundisho yake, anaulizwa habari za mafundisho yake na habari za wanafunzi wake. Yesu anasema mimi siku yani nimezungumza na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha ndani ya sinagogi. Sasa nini maana sinagogi? Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema siku zote, yani zama za Yesu, mafundisho yake yote aliyokuwa anaulizwa hayajibu. Yesu anasema siku zote mimi Yesu nalifundisha ndani ya sinagogi, ndani ya sinagogi.
Kindergarten.
Nini maana sinagogi?
Maybe unieleze.
Haya, mpe huyu. Labda kutulia. Mimi nikiongea mtu wa miaka, yani mtu wa karne 25, wa karne 26 na vitabu vikiongea, nani afuate?
Vitabu.
Haya, mpe. Twende, nini maana sinagogi mwalimu?
Haya, inasema hivi
Alafu nasoma Qur'an au Biblia?
Biblia, acha nimuonyeshe, angalie mahiri.
Safi. Angalie maana yake. Ndio maana pale dini imesema dini moja, yani Mungu mmoja, dini moja. Na katika dini ambayo ilikuwa katika zama za Yesu, Yesu akatufundishia, akazungumzia mambo ya, yani mambo ya makadhi. Kadhi sasa tunapata kwa Waislamu, hatupati kwa wachunga ama kwa katika kanisa. Vile vile Yesu anasema siku zote mimi mafundisho yangu nalifundisha ndani ya sinagogi wakusanyikapo Wayahudi wote. Sasa nini maana sinagogi? Twende.
Inasema sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Safi. Sinagogi ni msikiti. Mpe huyu.
Anaye.
Yesu, yani kwa mujibu wa maandiko sinagogi ni msikiti, ni msikiti wa Wayahudi.
Ni msikiti.
Naye Yesu mwenyewe anasema siku zote mimi Yesu nalifundisha wapi?
Sinagogi.
Ambapo ni wapi?
Msikiti.
Ni msikiti. Kwa mimi pamoja na wewe, na Yesu amesema kuwa kwanza sisi tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tukichukua mafundisho ya Yesu, Yesu anatupelekea wapi?
Sinagogi.
Ambapo ni wapi? Ni msikitini.
Msikitini.
Wewe unaonaje wewe Muislamu? Ili yani uambatane na mafundisho ambayo ya Yesu. Karibu katika Uislamu. Yaani mafundisho ambayo yamo katika vitabu Yesu ambayo ameyawacha, mafundisho hayo hayo tunayapata wapi? Tunayapata msikitini. Sawa? Sasa sikiza hii, mpe huyu. Mwalimu, nipige 10 na nipe katika 20:18 Nyakati wa Pili.
Naam.
Mafundisho ambayo yanapatikana pale msikitini gani? Twende vitu.
Nyakati wa pili 20:18, kitabu ni cha Nyakati wa Pili.
20:18 wa Pili. Mafundisho ambayo yanapatikana msikitini ni hayo sasa. Twende vitu.
Inasema hivi 20:18, Yehoshafati akainama kichwa
Safi. Aha. Yehoshafati akainamisha kichwa chake kifudifudi.
kifurifuri, wakaanguka mbele za Bwana
Aha. Wakaanguka mbele za Mungu Yuda wote.
Yuda wote na wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana.
Safiri. Safi. Mpe.
Anayo.
Kwa hivyo tunapata mafundisho ambayo pale sisi pale msikitini, wakati watu wote ambao yani wana wa Israeli waliokuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu zama za Yesu na karne kabla ya Yesu, watu walikuwa wakati walipokuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu wanafanya nini?
Walikuwa wanasujudu.
Wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnamsujudia Mwenyezi Mungu wakati mnamwabudu Mungu?
Si sana.
Nyinyi wakati mnamwabudu Mwenyezi Mungu mnamsujudia?
Hapana.
Hapana, si ndio? Hasa Mungu anasema nini? Mpe huyo 4:3 Yakobo. Ikiwa wewe humsujudia Mwenyezi Mungu, sasa Mungu mwenyewe anasema nini? Twende 4:3 Yakobo.
4:3 Yakobo.
Yakobo 4:3.
Kwa sababu tunapata wana wa Israeli wote pamoja na Yesu, wakati walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu walikuwa wanamsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa hao wanasema wao hawamsujudii Mwenyezi Mungu. Je, Mungu anasema nini? 4:3 Yakobo.
4:3 Yakobo inasema hata muombapo wala hampati kwa sababu
Safi. Hata muombapo nyinyi mnaomba na sababu kuwa hampati kwa sababu mpe.
mwaomba vibaya. Anayo.
Mungu anasema muombapo mwamuomba Mungu vibaya, kwa sababu sharti ya kumuomba Mwenyezi Mungu ama yani kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kuweka kichwa wapi?
Vibaya. Chini.
Na Waislamu wanaweka kichwa wapi?
Chini.
Na maagizo ambayo wana wa Israeli, manake tumesoma Biblia, wana wa Israeli pamoja na Yesu pamoja na mitume wengine walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu wanaweka kichwa wapi?
Chini.
Na nyinyi wa Kristo hamweki kichwa chini. Ndio maana Mungu anasema mnaomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Unaonaje tuwe pamoja katika Uislamu?
Iko sawa.
Uko sawa?
Eh.
Mashaallah. Hebu mpe huyu. Nipige 14 Ezra.
Kitabu
Saidi huyo. 14 Ezra.
cha Ezra.
14 Ezra.
Acha nifike nyanja zenyewe. Kitabu
Nyanja zenyewe Saidi simama.
Ezra.
14 ili Saidi aje amsilimishe.
Ezra.
Twende betu.
Inuka